Alitolewa mwana mpotevu kwa baba yake, maana lile lishetani ambalo limuingia yule kijana lilijua kwamba kama akiendelea kuishi na hizi mali na akae karibu na baba yake, baba yake atamshauri, baba yake atajaribu kuangalia kwamba huyu kijana hajapoteza mali zake kwa njia ya uasherati. Bwana Yesu asifiwe sana. Na hii ndio inatufundisha kwamba watu unaokaa nao wanaweza wakafanya mali zako ziishe ama mali zako ukakusanya ukawa tajiri. Kama yule kijana angeendelea kukaa na baba yake angebakia kuwa tajiri, maana baba yake angekubali kuona mali zikitapanya. Lakini alipelekwa kwa waasherati, alipelekwa nchi ya mbali, akaungana na watu wengine ambao wako na wanajua kuiba pesa, wameingiwa na maroho za kumeza pesa. Kumbe kuna watu ambao ukikutana nao wamefungua kinywa katika ulimwengu wa kiroho, shetani amewafungua kinywa ili kwamba wameze pesa yako. Hawezi ukawaona tu, lakini mashetani wanakuanga wanajua kwamba huyu ni mjumbe wangu, huyu ni mtumishi wangu, kwamba akikutana na kijana ambaye ako na pesa, yule kijana ni lazima ataporwa pesa. Ile pesa alikuwa ameamua kujenga, ile pesa alikuwa ameamua kufanyia biashara, hiyo pesa itamezwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani shetani anajua kwamba akikukutanisha na huyu mwanamke ni kwamba huyu mwanamke amefungua mlango, yaani shetani amemfungua huyu mwanamke mlango kwamba akuwe ni mlango wa kukuimbia wa kupokea pesa zako, wa kumeza pesa zako. Ndio maana maandiko yanasema ya kwamba amemeza mali ataitapika, Mungu ataitoa tumboni mwake, kwenye kile kitabu cha Ayubu mlango wa 20:15. Yule kijana akapelekwa kwenye nchi ambao ile nchi imefungua makanyo yake kwa ajili ya kumeza mali zake. Akaunganishwa na watu ambao shetani amewafungua vinywa vyao kwa ajili ya kumeza pesa za yule kijana. Ndio maana matajiri wengi hawana marafiki. Ukiona mtu ambaye ametajirika sana, ukamuuliza rafiki yako ni nani, itakuwa hawezi kusema ati huyu ndio rafiki kabisa. Maana najua kwamba kuwa na marafiki wengi ni namna ya vile ambavyo utakusanya watu ambao ni wa kumeza pesa yako. Kuna maandiko yanasema ya kwamba mali yakiongezeka walaji nao huwa wengi. Bwana Yesu asifiwe sana. Matajiri wengi baada ya kuwa mtu ametajirika, marafiki wanakuanga wengi sana ambao wanakuwinda, na wengine wanakuwinda ili kwamba wameze pesa zako. Wanataka pesa yako, si eti kwamba wewe ndio wanataka. Sasa yule kijana alipoenda nchi ya mbali akakutana na watu ambao si eti kwamba walikuwa wanampenda yule kijana. Maana utaona kwamba yule kijana baada ya kuwa ameishiwa hakuwa na rafiki tena. Maana walikuwa wanataka pesa yake, na pesa ikiisha wakamwacha yule kijana. Kuna watu wametengenezwa hiyo namna na shetani, kwamba huyu mtu ukiwa na yeye amefungua kinywa hivi ili ameze pesa zako, amefungua kinywa hivi ili ameze ndoa yako. Watu wengine kama unaonanga ni kama ndio marafiki wa ukweli, maana watakusifia, wakuonyeshe vile ambavyo wewe ni mzuri, uko na pesa, wakusifia hata kitambi, wakati ule kitambi. Bwana Yesu asifiwe sana. Kijana akaunganishwa na watu ambao wale watu wamefungua vinywa kwa ajili ya kumeza mali zake. Lakini namba 2, yule kijana akapelekwa kwa wakati ambao unafaa, kwamba kwa wakati fulani ambao yule kijana akifika kwenye ile nchi tu, pap, njaa itatokea kwenye ile nchi. Kwa hivyo alichezewa kwa mara tatu. Number 1, alichezewa kuunganishwa na watu ambao wale watu watachukua pesa yake. Namba 2, akapelekwa katika eneo ambalo lile eneo litakuja kuwa na njaa. Na namba 3, akaunganishwa na wakati sahihi ambao lile eneo ama ule mji utakuwa na njaa. Na hii inatufundisha kwamba mafanikio ya mtu yana uhusiano wa karibu sana na watu ulio nao, eneo ambao unafanyia mafanikio yako, na namba 3, wakati. Ndio maana maandiko yanasema ya kwamba kuna wakati wa kila jambo, wakati wa kupanda, wakati wa kuvuna, wakati wa kulia, wakati wa kucheka.
Maandiko yanasema Mungu amefanya kila jambo kuwa jema, lakini kwa wakati wake. Kwa hivyo shetani alikuwa amefanya jambo lake kuwa lifanikiwe kwa wakati wake kwenye ile nchi ambayo yule mwana mpotevu alikuwa anaenda. Bwana Yesu asifiwe sana. Maandiko yanasema Mungu amefanya kila jambo kuwa nzuri kwa wakati wake. Kwa hivyo ina maana kwamba shetani amefanya kila jambo kuwa mbaya, lakini kwa wakati wake. Kumbe ulimwengu wa kiroho unafanya mambo kwa majira. Ndio maana maandiko yanasema ulipotimia utimilifu wa wakati, Mungu akamtuma mwanaye ili kuja kuukomboa ulimwengu. Yesu alikuwa anakaa mbinguni, lakini alikuwa haitwi Yesu, alikuwa anaitwa Neno. Sasa ulipofika wakati wake akakuja akatumwa hapa duniani, akapewa jina la Yesu. Sasa ulimwengu wa kiroho unafanya kazi kwa wakati. Ile spirit ikajua wakati sahihi ambapo ile nchi anapelekwa yule kijana, ule wakati ambao kutakuwa na njaa. Kwa hivyo ile spirit ikamlocate kwenye hiyo nchi, ikiwa inalinganisha wakati ambao kutakuwa na njaa. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Watu wengi ambao leo hii hawajafanikiwa, kumbe shetani alikuunganisha na watu ambao ni wakati wao wa njaa, wakati wao ambao hawana mafanikio kabisa. Kwa hivyo unajaribu msaidie na huyu mtu muinuke, lakini kwa sababu ako kwenye season yake ya njaa, hamwezi mkainuka, maana yeye mwenyewe ako kwenye season yake ya kupanda na sio kuvuna. Mwana mpotevu akaunganishwa na nchi ambayo ilikuwa kwenye majira ya njaa na sio shibe. Wale marafiki ambao uko nao nataka uangalie, unaona ni kama wako kwenye majira ya happy, maana huwezi ukawa tofauti na rafiki yako unless umkwepe tu, unless uamue sasa huyu sio rafiki yangu, lakini huwezi ukawa tofauti na rafiki ambao uko naye. Ako kwenye majira ya namna gani? Maana kama ako kwenye majira ya njaa, anaweza akalazimisha na wewe ukaingia kwenye njaa. Bwana Yesu asifiwe sana. Mwana mpotevu akapelekwa kwenye nchi, akapelekwa kwa majira ya njaa, lakini namba 2 akaunganishwa na watu ambao walikuwa spiritually shetani amewaandaa kwa sababu ya kuchukua pesa yake. Maandiko ndio maana maandiko yanasema kwamba alipoenda kwenye ile nchi akatapanya mali zake kwa uasherati. Akatapanya mali zake zote kwa njia ya uasherati. Alitapanya kwa sababu kuna watu walikuwa wanapokea. Kuna watu walikuwa wanafuta zile pesa spiritual, walikuwa na magnet ya kufuta zile pesa za ule kijana zije kwao. Kwa hivyo sio mmoja ama wawili, walikuwa ni watu wengi tofauti. Kumbe shetani akitaka jambo lake lifanikiwe, kuna watu wanawaandaanga wengi kwa sababu ya kufanikisha jambo lake. Alikuwa ameandaa watu wengi shetani ili kwamba wawe watu tayari ambao ni wakutapanyishiwa hiyo pesa wazipokee. Ukienda kwenye maeneo ambayo utaona kwamba kuna vitu zako zinaibiwa, kuna vitu zinaharibika, kuna kitu kinakufa kwenye maisha yako, ujue kwamba katika eneo lile kuna watu ambao wale watu shetani amewaandaa kwa ajili hiyo shughuli. Lakini namba 2, unafaa ujue kwamba lile eneo lina support hizo vitu. Lakini pia namba 3, ujue kwamba lile eneo liko kwenye hayo majira ya kufanya ya hayo mambo yatokee. Kama utanielewa nitafurahia sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Mwana mpotevu amepoteza mali zake. Kumbuka nafundisha topic ambayo inasema kwamba mwana mpotevu amerudi. Nina imani ya kwamba unaposikiza huu ujumbe, kama wewe ni mwana mpotevu ambaye mali zako zimeibiwa, hisia zako zimeibiwa, ama chochote kwenye maisha yako kimeibiwa, ama wewe mwenyewe umeibiwa, nadhani ukisikiliza huu ujumbe, hizo vitu zitarudi, lakini wewe mwenyewe utarudi. Ndio maana maandiko yanasema, nitarudishia hiyo miaka iliyoliwa na zinge na parare na madumadu na tunutu, jeshi langu kubwa iliyolituma kati yenu. Mungu anaweza akakurudishia.